Yes bana, tuko backstage na niko na Nandy, lakini pia tuko na Billnass. Bana Nandy, pole kwanza kwa show na hongera.
Asante sana.
Mapokeo umeonaje kwa watu wa Dodoma, kwa sababu baada ya corona ndio mara yako ya kwanza kufanya show? How is it?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Mapokezi ni makubwa kushinda ambavyo nimedhania. Pia nitoe pole na sio nisemeje kwa watu ambao wamekosa tickets kwa sababu tickets kwa zimeisha. Alafu watu walikuwa wamejaa sana, kwa wengine wamezuiliwa kutokana na nafasi. Tunaahidi next time tutafanya kwa ukubwa zaidi ili kila mtu awe satisfied. Lakini so far tunashukuru wote walio support, viongozi, media, nashukuru sana Clouds, nashukuru management, nashukuru wasanii walio surprise, walioni surprise wote kuja kuimba, sijategemea, nawashukuru wote.
Kwa nini ulichagua Dodoma na sio mkoa mwingine? Kwa nini ulitaka kuanza na Dodoma na sio kwingine, labda Moshi nyumbani?
Mheshimiwa Rais alituambia hapa ndo mji mkuu, na kama unajua mji unahamia hapa, hali ya hewa, kila kitu ni kizuri kiukweli. Na tumekuja pia kumsupport mheshimiwa, nikaona sio mbaya na mimi kufanya jambo langu, umeona, kwa ukubwa, kwa sababu sijafanya show muda mrefu. Nikaona sio mbaya whatever itakavyokuwa, lakini niweze kukutana na mashabiki wangu, kwa sababu Dodoma na miaka 2 sijaja tangia nifanye show mara ya mwisho. Ndio maana nimeichukua kama ni nafasi ya kipekee kwa Dodoma ya.
Baada ya hapa sasa tunategemea kumwona Nandy wapi? Nandy Festival inarudi ama kuna kitu gani ambacho Nandy amewaandalia mashabiki zake? Kwa sababu kuna wengi ambao walitarajia kuwepo hapa leo na wameshindwa kufika, lakini pia mikoa mingine wanakusubiri kwa hamu sana. Kitu gani ambacho kinafuatia Nandy Festival ama kuna kitu kingine kipya?
Nandy Festival lazima, lakini tuna plan mwakani. Unajua Nandy Festival ambayo tungefanya mwaka huu, sijui nisemeje, kwa jinsi tulivyokuwa tumeipanga watu wangeshangaa sana. Sasa hatuwezi kurush kufanya kitu while ile mipango tulikuwa tayari tumeisitisha. Makampuni ambayo tunashirikiana nayo sasa hivi ilikuwa imejikita kwenye vitu vingine, budget na nini. Kwa hiyo tunaahidi mwakani. Lakini kwa mwaka huu vitu kama hivi ni vingi sana. Hapa tulipo ni tumemaliza leo, wiki hii inaanza tuna kikao kwa ajili ya Idi. Idi tutakuwa sehemu pengine, hopeful tutapata watu na tutasherehekea na tutaimba kwa pamoja. Kila baada ya wiki na show, nimepata simu nyingi sana za mapromota kwa ajili ya nyimbo ya Chalizame. Na tunashirikiana na mapromota na kuna sehemu nyingine tunaandaa show sisi wenyewe, umeona, special kama hapa. Umeona, so tutakuwa pamoja na mashabiki, wategemee vitu hivyo vingi, na ukizingatia tutakuwa katika uchaguzi, kwa hiyo lazima tuwe tujigawe, tukashirikiane na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mama Samia, mabalozi, mawaziri, wabunge. Umeona, lazima tutoe support kama wasanii, kwa sababu wale ni walezi wetu sisi. Kuna balance show na balance na hivyo vitu vingine hapo.
Billnass, Nandy akienda kufanya show mbali na nyumbani unakuwaga unapata mawazo sana, ndio maana kama hivi umekuja Dodoma pia na wewe.
No. Dodoma nilikuja katika shughuli za kiserikali, katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli katika shughuli za chama za CCM. Kwa hiyo nilikuja kwa moyo wangu wote, nilikuja kwa shughuli zingine kabisa. Na kama mkutano ungeisha jana, maybe ningekuwa niko Dar saa hizi. Kwa hiyo kwa bahati nzuri tu vitu vimekutana, lakini mimi sina haja ya kumfuata kila pale atakapokuwa anafanya tamasha, kwa sababu wakati mwingine sisi tunaweza tukakaa, imewahi kutokea mara nyingi, tunakaa hata mwezi hatujakaa nyumbani kwa siku mbili au siku tatu,
Kila mtu anakuwa busy.
kila mtu anakuwa busy. Na ukizingatia sasa tuishi nyumba moja, huyu anakaa kwake, mimi nakaa kwangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa navyo na tumevizoea kwamba anaweza kuwa huku mimi nikawa kule, anaweza kuwa huku nikawa kule. Ni vitu ambavyo as an artist ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo mimi siwezi kuacha kazi zangu ambazo zinaweza kuniingizia nikawa hapa kwa ajili yake. Kama kuna hiyo fursa naweza nika sometimes na support, lakini kama mwanadamu lazima nimpe naye uhuru wake afanye vitu vyake ambavyo yeye na mimi naweza kuwa huru. Kuna sometimes anatakiwa atoke na wanawake wenzie, kuna sometimes anatakiwa enjoy kama anavyo enjoy, sababu ni mdogo bado, umeelewa? Kwa hata mimi sipendi akae kama kwa sababu tu ni mchumba wa mtu au nini akae kama no. Nampa uhuru wake enjoy, ana timu yake, ana management yake. Kwa hiyo huwa nampa fursa za namna hiyo. Imetokea tu Dodoma, sio mimi tu, umeona wasanii wengi wakina Mwana FA, wakina nani wamekuwa hapa, ni kwa sababu ya shughuli za chama na serikali. So imetokea kama bahati.
Lakini mimi kama mara nyingi anasafiri, anaweza kuwa nje kwa muda kadhaa na mimi nikawa sehemu nyingine, kwa vitu vingine vinaendelea. Yeah.
Uhuru ambao wanausema Billnass, kwako wewe unaukubali au unataka ndio vile akubane bane?
No, kwa nini tubanane? Tunaaminiana, tunajuana. Uhuru anaonipa ni uhuru wa kimafanikio, wa kujitafuta kama mwanamke, na yeye na uhuru naompa ni wa kujitafuta kama mwanaume. Panapostahili tuwe pamoja tunakuwa pamoja, panapostahili si tuwe mbali tunakuwa mbali.
Watu wanaongea sana mtandaoni, Nandy pete havai tena siku hizi.
Hapana, mbona mara kibao navaa? Ni kwa sababu tu ameona zile siku mbili tatu nilivyosafiri huku nimeisahau kwa bahati mbaya, na mchumba wangu anajua, ndio maana sijaivaa, kwa sababu nilikuwa na ile haraka ya kuondoka, nilikuwa nimechelewa nikasahau.
Leo ulipata nafasi ya kukaa meza moja na Diamond, Harmonize, ALIKIBA. Watu wameshangaa sana kwa sababu sio kawaida kuwakuta wasanii kama hivyo wamekaa kwa pamoja. Pale kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea, ndio vile mikausho mikali ilikuwa pale. Yaani kidogo labda wadokeze watu ambao hawafahamu kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale.
No, watu mbona walikuwa wanaongea pale? Kama mtu alikuwa anafuatilia, watu walikuwa wanapiga story, mbona wameongea vizuri tu.
So kitu gani cha ambacho unaweza kuwaambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia sana Nandy, watu wamekuwa wakikusupport kwa muda mrefu toka umeanza mpaka sasa hivi?
Nashukuru kwa support wanaoendelea kunipa, nashukuru kwa mapokezi pia makubwa ya Chalizame. Nyimbo ndo kwanza imeingia weekend na kama milioni 3 na kitu, bado hata mwezi. Nashukuru sana support yao naiona, na mimi sitawaangusha, nitazidi kufanya muziki mzuri kila siku.
Nandy, ushawahi kuwa na utofauti yoyote na Gigy?
Hapana.
Ni rafiki yako, mshikaji wako, au ni watu tu ambao mnaonana mnasalimiana?
I think it's not a proper time to talk about Gigy.
Sio. Eti Billnass, wewe na Nandy mna mpango wa kupata labda mtoto kabla ya ndoa ama baada ya ndoa?
Again.
Baada ya ndoa itakuwa vyema zaidi.
Baada ya ndoa.
Yeah.
Kwani sio sasa hivi sasa? Muda unaenda ujue.
No. Muda unaenda hau?
Sasa mnakuwa.
No, mi katika umri wangu naona niko kwenye line yangu vizuri kabisa katika mpango wangu ni yani na miaka zaidi ya 5 mbele ambayo naweza nikawa pia bila mtoto na nisiwe nimepoteza chochote. Kwa hiyo kwangu mimi na kwa umri ambao yuko nao huyu sio vitu vya kuviharakia sana, kwa sababu mimi nataka nikianza kufyatua yani ni pa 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 pa, kwa sababu mimi nataka watoto zaidi ya 10, zaidi ya 8, I mean at least 10, 9, 8 wenyewe. Kwa Mungu akinijalia hao na hao ndo natamani sana kuwa nao.
Au sio? Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako Billnass, kwa sababu kwa Nandy tushamalizana naye.
Nawapenda sana. Tuna kazi mpya na Mario inaitwa Deka, iko kwenye YouTube channel yangu na kuna kazi nyingine nyingi. Kwa hiyo mimi mara zote nimekuwa nikifarijika na support ambayo wamekuwa wakinipa. Kuna kazi nyingi mpya zinakuja, ikiwezekana mwaka huu tutatoa album ama EP mbili au EP moja. So kwa sababu kuna album moja, EP mbili ziko tayari, tutaangalia kipi kianze, album moja au EP mbili zote kwa pamoja au moja imfuate mwingine. Kwa hiyo tuko katika vitu vimekuwa vingi, ratiba zimekuwa nyingi, lakini tuko katika kuhakikisha kila kitu kinafanyika katika mpangilio ambao hata wao wataridhika kuona kwamba nimetumia muda wangu na nathamini ile support yao. Kwa hiyo nawapenda sana na naomba waendelee kunisupport sana sana sana, bado nahitaji support yao sana kuhakikisha naikuza sanaa yangu na naendelea kulisukuma gurudumu la hii sanaa ya Kitanzania.
Basi Billnass na Nandy, shukran sana.
Asante.
Okay, bana, this is Rick Media, mimi naitwa Jackie Charles, Techno Common 15, Drop Zone, lakini pia vile vile Top in Domo ametuwakilisha ile kinoma noma, the man behind the camera anaitwa Ricky TZ. Bana, subscribe ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Ciao.